Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo wanapendeza sana wakisuka. Tumezoea kuona mastaa wengi wakiogopa hata kuposti wakiwa kwenye mionekano ya kawaida, lazima wavae mawigi ndo watoke hadharani au waposti kwenye peji zao. Lakini mastaa hawa wanajiamini sana, wanasuka kawaida na wanaposti bila filter na wanaonekana vizuri kabisa. So ni miongoni mwa mastaa ambao wamebarikiwa sana, na leo hapa nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wanasuka tu na wanapendeza kinoma noma. Wakisuka wanaonekana warembo zaidi kuliko wanavyovaa mawigi. Hapa tunaanza kumtazama mtoto wa Kajala, Paula Kajala, mpenzi wa Marioo au mama watoto wake. Ni miongoni mwa warembo ambao wamebarikiwa sana, wana uzuri na kila sifa. Tunafahamu toka alivyokuwa mtoto alikuwa na muonekano mzuri, karithi muonekano kutoka kwa mama yake. Tunafahamu namna ambavyo Kajala ni mrembo, kwa hiyo Paula ni mrembo sana. So hapa Paula alikuwa amesuka hii style, sijui inaitwaje, lakini kitu ambacho nimekuja kugundua, Paula anajiamini sana, yani sio shida zake kuposti tu kawaida akiwa katika muonekano wa kusuka kama hivi, anajiamini, anaposti kwenye ukurasa wake Instagram. Yani kuona mtu anaposti picha kwenye ukurasa wa Instagram tena kasuka, basi ujue huyu anajiamini sana. Wengi waga wanaposti kwenye Snapchat, zinaishia huko, kwa sababu Instagram ni miongoni mwa brand kubwa sana kwa mastaa wa Bongo. Kwa hiyo ukiangalia hapa, Paula alikuwa hana hata filter, yani kwenye mtoko kawaida, hajapaka hata makeup, lakini sura yake ilikuwa inaonekana poa sana, alionekana vizuri. Pia hiyo style ya kusuka ilimpendeza sana. Ukiachana na hii picha hapa, pia alikuwa amesuka style nyingine, sijui kama alikuwa anaenda gym au yupo kwenye mtoko kawaida kaenda sokoni, kwa sababu ameonekana amebeba huu mkoba mkubwa kweli kweli, kama kuna kitu ambacho alikuwa anaenda kununua au kufanya manunuzi, au sio? So alikuwa kwenye style hii kama unavyoona hapa, namna ambavyo alivutia na alipendeza. So kitu ambacho tunakuja kugundua kwa Paula Kajala, yeye swala la kuvaa au mawigi au kuweka mawigi sio kitu ambacho anakiaminia sana, kwa sababu ukiangalia picha zake nyingi sana kwenye peji yake anakuwa tu amesuka kawaida na anapendeza kama ambavyo unaona hapa. Ni miongoni mwa mastaa ambao sidhani kama watakuwa na mawigi mengi, basi kama nayo anapenda kusuka zaidi kuliko kuvaa mawigi. Unaweza kuona namna ambavyo anapendeza sana akiwa amesuka, staili tofauti tofauti za mionekano ambazo waga zinamtoa kinoma noma, kama hapo akiwa na mtoto wake akiwa amesuka. Ni miongoni mwa kitu ambacho kinashauriwa pia, ukiwa na mtoto uwe unasuka pia, au sio? So hapa alikuwa kidogo kwenye mtoko wa wigi, lakini picha zake nyingi anaonekana akiwa amesuka. Nadhani utakuwa umeenjoy kumtazama Paula na staili zake, namna ambavyo anavutia sana akiwa amesuka. So baada ya kumtazama Paula Kajala, tuangalie mpaka nafasi inayofuata ambaye pia anasuka na anajiamini kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Hamisa Mobetto, kivutio cha taifa, wengi tunamfahamu hivyo. Anapenda kuvaa mawigi, Hamisa anavaa sana mawigi, hilo tunalifahamu, lakini ikitokea amesuka kuna namna anakuwa anaonekana. Kama hapa unaona mtoko huu akiwa amesuka, sijui ni style gani ambayo ameisuka hapa, lakini ukiachana na mtoko huu pia style ambayo ilinivutia zaidi nikasema wow, Hamisa Mobetto hapa amewaka kinoma noma, amependeza baada ya kusuka, ni hii style hapa. Alionekana kama mtoto fulani hivi, na nguo ambazo alizivaa main ziliendana na msuko wake. Unaweza kuona hapa, yani kichwa chake kinaruhusu kusuka, muonekano wake unaruhusu kusuka. Kuna namna alikuwa anaonekana vizuri kabisa, miongoni mwa mastaa ambao kila fashion ambayo wanaiweka nadhani wanakuwa wanapendeza. Sijui siri gani ipo kwa Hamisa Mobetto, urembo wake unatokana na nini, siri kubwa hasa ya urembo wake ni kitu gani? Lakini kiufupi amebarikiwa sana sana sana. So Hamisa Mobetto pia anavutia na anapendeza sana akisuka, anaweza akaposti kwenye peji yake bila kuvaa mawigi na bado akaonekana vizuri kabisa. So mtoko wa Hamisa Mobetto ndio huo kama ambavyo tumeutazama. Kuna picha ambazo nimekuonyesha mbili akiwa amesuka, hiyo ya kwanza na hii ya pili pia akiwa kwenye mtoko wa msuko, sio? Baada ya kutazama hapo namna ambavyo amesuka, tuangalie sasa mpaka mtu mwingine ambaye pia anavutia zaidi akiwa amesuka, mtoko wake unakuwa amazing, ni Vanessa Mdee. Vanessa sasa hivi anapenda sana kuvaa mawigi, ni ukweli ambao haupingiki. Ukipita kwenye peji yake utaona picha nyingi sana akiwa amevaa mawigi, lakini hapo mwanzo alivyokuwa ndo anaingia Marekani nini, alikuwa anasuka sana sana sana. Sasa hivi ameanza kuvaa mawigi kinoma noma. Kwa hiyo nitashuka chini mpaka kwenye picha ambazo anaonekana akiwa amesuka. Picha zake ambazo amesuka zinakuwa ziko chini sana, lakini unaona baadhi ya picha ambazo zinaonekana hapa akiwa katika mtoko wa msuko, hajavaa wigi.
You can see namna ambavyo anapendeza. Umarekani ushamkaa sasa hivi, ana ule Black Americans kabisa, ile sura ya kibongobongo imeondoka, au sio? So unaweza kaona hapa namna ambavyo akisuka anavutia na anapendeza sana. Anasuka style tofauti tofauti, anavaa mawigi lakini kusuka ndo anasuka sana. Sijui anatumia mafuta gani kwa sababu nywele zake zimekuwa sana, zinaonekana vizuri. Kama hapa unaweza kuona alisuka mtoko wa kitofauti kabisa, nywele zake zikionekana kuwa ni kubwa kweli kweli. Huyu ni Vanessa Mdee. Ukimwangalia unaweza kusema kwamba ni Marekani kabisa kwa namna ambavyo anaonekana sasa hivi, ashakuwa ameendana na mazingira ya kule, au sio? So Vanessa na yeye anapendeza sana akisuka kama ambavyo unaona hapo anavyoonekana, mtoko wake ni amazing na very classic, afu msuko fulani hivi umekaa kimadam, au sio? Sasa hivi Vanessa na yeye kashakuwa madam. Kwa hiyo Vanessa kama ambavyo unaona kapendeza kinoma noma na namna ambavyo anaonekana hapo. Baada ya kumtazama sasa Vanessa, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu. Pia na yeye huaga anasuka mara nyingi, lakini huaga anapenda sana kuvaa mawigi, tofauti na Paula labda ambaye yeye anapenda kusuka kuliko kuvaa mawigi. So nitakupitisha kwenye baadhi ya picha ambazo wamesuka. Hapa alikuwa na watoto wake, ukimwangalia na hii style aliyosuka na yeye alikuwa kama mtoto. Unajua Elizabeth Michael Lulu ni mkubwa kweli kweli, lakini kutokana na mwili wake, lifestyle yake anaiweka, anaonekana kama mdogo hivi. Mastaa wengi wanamchukulia kawaida, wanamchukulia poa, na baadhi ya watu ambao hawajaanza kumfuatilia toka kitambo wanachukulia kama Lulu ni mdogo hivi, kumbe Lulu ni mkubwa sana. Sasa hivi anaelekea kwenye miaka 40 kwa sababu 30 kashafika tayari, au sio? So unaweza kuona namna ambavyo Lulu anapendeza sana akiwa amesuka. Nitakushukia hapa mpaka chini kwenye picha ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye mtoko wa msuko. Unaweza kuona namna ambavyo anapendeza na anavutia sana akisuka, tofauti kabisa na akivaa mawigi. Mimi naona kama anapendeza sana akiwa amesuka. Unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapo na kichwa chake kilivyo, kwa sababu kichwa chake ni kidogo kidogo. Kwa hiyo akisuka anakuwa anaonekana vizuri kuliko akivaa wigi kutokana na style yake na muonekano wake, au sio? So baada ya kumtazama Elizabeth Michael Lulu, tuangalie sasa mpaka nafasi inayofuata kwa mastaa wengine ambao wanavutia na wanawaka zaidi wakisuka. Zailisa pia anaingia kwenye list yetu, yeye huwaga anasuka, sema huko juu sasa hivi peji yake imekuwa kama ya CCM, picha nyingi sana. Kwa hiyo inabidi tushuke mpaka chini tuangalie picha ambazo amesuka, ambazo amependeza na anaonekana vizuri, japokuwa anapenda kuvaa mawigi lakini mara nyingi huwaga anasuka. Kama picha hii amekuwa amesuka nywele zake mwenyewe kazibana kwa juu. Unaweza kuona namna ambavyo anaonekana kwenye uhalisia wa mwanamke wa Kiafrika kabisa. So Zailisa pia anawaka na anavutia zaidi akiwa amesuka kuliko akivaa mawigi. Mwingine ambaye anaingia kwenye listi ni Priscilla. Priscilla pia huwaga anasuka na huwaga anapendeza sana akisuka, tofauti kabisa na akiwa ameweka mawigi. Kama hapo unaweza kuona akiwa na mume wake akiwa amesuka, lakini nywele akiwa amezifunika hapo. So Priscilla ndio ambaye anatumalizia listi yetu siku ya leo miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza sana wakisuka. Kwa upande wako ni yupi ambaye anakuvutia zaidi? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment.